Kwa mazingira ya sasa unafikiri lengo la mama la kujenga nchi limetimia? Ndio maana pengine chama kama chama kimesema sasa twendeni na katiba.
Mimi niseme mama ana maono. Mama ana maono. Ana maono mapana sana. Na kwenye hili mimi nikiri kwamba Rais Samia anajua anaowaongoza wanahitajia nini na katika mazingira gani na muda gani. Na ndio maana alisema kwa nia njema kabisa, jamani nipeni muda. Wote leo tumekuwa mashuhuda. Tungeanza harakati hizi pale, angepata muda wa kufanya road tour.
Hapa.
Tungeanza harakati pale, angepata muda wa kuifungua nchi kikanda na kimataifa. Na matunda leo yanaonekana. Lakini tungeanza pale, hata haya ambayo leo tumefikia. Leo tuna kikosi kazi ambacho kinachakata maoni ya wanasiasa. Kwa hiyo mama amekuwa na maono ya dhati kabisa ya kuliongoza taifa hili. Kikubwa ni kumpa ushirikiano. Nadhani hatujachelewa. Jamani, hatujachelewa, na naendelea kusisitiza tulikotoka kuzuri, tulipo kuzuri zaidi. Matarajio ni makubwa mno. Watanzania tujiandae. Hii ngoma bado.
Yajayo ni neema zaidi. Okay.
Yajayo ni neema zaidi. Na mama atafanya makubwa zaidi kwa sababu ana dhamira, ana dira na ana utayari wa kulitumikia taifa hili.
Okay.
Pamoja na kwamba ameipokea nchi hii katika mazingira ambayo kila mmoja isingekuwa rahisi, lakini kwake imekuwa tofauti kabisa. Ameudhihirishia ulimwengu kwamba yeye ni jasiri muongoza njia.
Okay. Asante mtazamaji, tunazungumza na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Shaka Hamdu Shaka, lakini pia unaweza kufuatilia mazungumzo haya kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media, utaweza kufuatilia hapo. Kwa hiyo isikuzuie kuendelea kukaa nyumbani uone unakosa mazungumzo, unaweza kufuatilia kupitia YouTube kama ambavyo nimekueleza. Lakini pia unaweza kushiriki na sisi kwa kutuma ujumbe wako 0773 160 360 kama una swali, ushauri au chochote kile kwa Chama cha Mapinduzi na kipindi chetu cha 360. Lakini hapo hapo kwenye katiba umezungumzia kuhusiana na swala la kuelimisha wananchi. Juzi tulikuwa na Sam hapa pale Coco Beach, tumeenda kula miogo. Tukakutana na mwananchi tu wa kawaida. Kwenye mazungumzo alikuwa anazungumzia kuhusiana na swala la katiba mpya. Akasema hivi, mimi nimeamka asubuhi, nimekunywa chai yangu, nimemaliza kunywa chai, nimeenda kutafuta riziki, nimejipatia ka 10,000 kangu, nipo Coco hapa mimi nakula miogo saizi. Na baada ya hapa naenda nyumbani, mke wangu kanipikia ubwabwa mzuri kabisa na samaki. Katiba mpya mimi ya nini? Mimi ninachotaka ni uhuru wangu ambao ninao. Serikali inanipatia uhuru. Sasa mimi katiba mpya nini? Kwa hiyo utaelewa kwamba kuna makundi ambayo hawaelewi maana ya katiba mpya. Na wale inawezekana hawahitaji katiba mpya. Hata hiyo, na yule anasema hata hiyo ya zamani sijui, mimi mpya ya nini? Kwa hiyo upi mkakati wa Chama cha Mapinduzi kama mlivyosema mnaunga mkono swala la katiba mpya kuhakikisha kwamba hii elimu inawafikia hawa Watanzania wa kawaida ambao hao ni umuhimu wa katiba mpya. Yeye anataka uhuru wake tu.
Kwanza nadhani chama ukisoma hata ilani yetu ya uchaguzi ya chama ya 2020-2025 tumezungumza kwamba katika kipindi cha miaka 5 serikali hii itaweka mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba utawala bora, lakini kukomaza demokrasia na elimu ya ukatiba. Kwa hiyo jukumu hilo ni la msingi, kama chama tumeanza kuliratibu vyema. Tulifanya vizuri mwaka 2011. Nadhani Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kiliongoza kwenye kutoa elimu wakati ule wa kukusanya maoni ya tume ya Jaji Warioba. Na wananchi wengi walihamasika na walijitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo hilo ni jukumu kama chama ambacho kinatawala, lakini kama chama ambacho kimebeba maono ya siasa za nchi. Hilo ni jukumu letu la msingi kabisa. CCM ndio chama kiongozi, na kama chama kiongozi lazima mtoe mwelekeo sasa wa namna gani ambavyo tunaweza kuenenda. Kwa hiyo niseme tu kwamba jukumu la kutoa elimu, nadhani serikali ikeshatuambia sasa tunakwenda kwenye utaratibu upi, hapo sasa na sisi ndio tutaanza sasa kushuka kwa wananchi ili na sio CCM tu, nadhani kwa Watanzania wote, hata ninyi vyombo vya habari, muda utakapofika mnayo nafasi yenu na ninyi, na sio muda utakapofika tu, hata sasa hivi mnayo nafasi ya kuandaa vipindi vya elimu ya uraia ili vipo, lakini nadhani kasi ya ongezeko iwe kubwa kuwaelimisha Watanzania kupata elimu hiyo ya uraia.
Okay, sasa kwenye ujumbe hapa anasema naomba kumuuliza katibu wa uenezi, kuna taarifa za baadhi ya madiwani katika jimbo amelitaja, naomba nisilitaje, kupanga safu.
Hii ni baada ya kupatikana kwa sauti zao zilizosikika wakipanga jambo hilo. Je, ni wapi pa kupeleka hizo taarifa? Mkereketo wa Chama cha Mapinduzi kutokea Tanga. Lakini hapo hapo tulisikia viongozi wa Chama cha Mapinduzi ikiwemo wewe Katibu Mkuu Chongolo mkipigia kelele swala hili la viongozi kupanga safu. Sasa ukiunganisha na swali hili, mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Asante. Uko msemo wa Kiswahili unaosema hewe hewe kilindo.
Hey,
Hewe
Hewe hewe kilindo.
Mswahili mwenye
Kwa wale ambao wako kwenye mashamba ya mpunga, mpunga ule unapoiva ndege huwa wanakuwa. Sasa kuna wengine huwa wanaweka kama mithili ya ujiti alafu akavika kofia kuashiria kwamba hapa sasa kile ni kilindo kile.
kuna mtu
Kwa hiyo ile ndege akisikia hewe hewe ukicheza kile ni
ah.
Anajua mtu yule.
kwa hata viongozi wa CCM kwanza tumekuwa tukizungumza sana namna ambavyo kanuni ziheshimiwe, lakini katiba, msingi wa chama chetu, katiba iheshimiwe, hasa katika swala la upangaji wa safu, lakini swala la rushwa. Kwanza nikiri, ni kweli wapo baadhi ya viongozi wenzetu ambao wamekuwa wakishiriki kwenye mchezo huo wa kupanga safu, na tumekuwa tukiwaeleza wanachama kwamba jamani, nadhani imetosha sasa, tulipo usikubali hivi. Kwa nini upangiwe kufanya maamuzi? Fanya maamuzi kwa utashi wako. Sasa kama ambavyo leo nimekuja na instrument hizo, ni kwamba tunayo katiba ya nani, kanuni ya uongozi na maadili. Tunazo kamati za maadili kuanzia ngazi ya tawi mpaka ngazi ya taifa. Kila ngazi ina kamati ya usalama na maadili ambayo moja ya jukumu lake ni kusikiliza hizo changamoto ambazo zinajitokeza, na kwa kupitia vikao hivyo na miongozo ya katiba na kanuni, hatua zimekuwa zikichukuliwa. Sasa wapi wapeleke wao? Kama wako ngazi ya kata, nadhani tuna ofisi za kata. Yawezekana watuhumiwa ni viongozi wa kata, wanakwenda ofisi za wilaya. Yawezekana watuhumiwa ni viongozi wa wilaya, wanakwenda ofisi ya mkoa. Yawezekana watuhumiwa ni viongozi wa mkoa, wanakuja ofisi za taifa. Katika jambo ambalo chama hiki hakijawahi kupuuza ni malalamiko ya wanachama wake. Na sasa hivi kumekuwa na utandawazi, lakini kumekuwa na uharaka wa kupokea taarifa. Mimi kwa siku moja naweza kupokea taarifa hata 40 mpaka 60. Nani amefanya hivi? Kwa hiyo sisi tunapopokea taarifa zetu, jukumu letu ni kuzishusha kwenye ngazi husika, na tunashukuru Mungu, baada ya muda viongozi wanakuja kwambia, kiongozi, lile jambo langu bwana limetatuka, bwana kiongozi, tumeitwa bwana, tumekwenda. Kwa hiyo hata na hao nao utanipa baadaye, nao pia tutaona namna ya kwenda kufanya ufuatiliaji wa hiyo changamoto ambayo imejitokeza. Lakini wasishie kuwa mimi niko hapa tu. Nimekuwa nikitangaza namba yangu muda wote. Watume message, wapige simu. Na bahati nzuri mimi, nyie mnajua mimi silali bwana. Mimi ukinitafuta saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku, niko hewani. Kija wewe huwa unauliza maswala saa 8 za usiku na ninakujibu asubuhi, unakuja na majibu hapo. Kwa hiyo
Jamani, huwaga nauliza masuala ya kazi.
Sasa Comrade Shaka, nafikiri kwa hilo na tumewekana sawa. Na sasa hapo hapo kuna kitu kimoja ambacho na ningependa tu kukijua kwa niaba ya mtazamaji wa Clouds TV na Clouds 360 kwa ujumla wake. Kama si jana ni juzi, Bwana Samu alisoma kichwa cha habari kimoja kwenye gazeti, kama sikosei ilikuwa ni Mwananchi au Habari Leo, sina uhakika sana. Lakini ulikuwa unazungumzia kuhusiana na maneno ambayo yanakwenda kwenda mtaani kwamba ndani ya CCM kuna kama makundi makundi na vitu kama hivyo, hasa kwenye kipindi hiki ambacho chama kinakwenda kwenye chaguzi za chini na jumuiya zake kwa ujumla wake, kwamba kuna watu pengine waliowekwa pembeni katika masuala ya uongozi, nafasi na vitu kama hivyo, wanakuwa wanajiona kama ni kundi moja dhidi ya kundi jingine. Kuna makundi makundi ndani ya CCM kwa sasa hivi.
Hapana, niseme tu kwamba hali ya siasa ni shwari ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kazi moja tu sasa hivi ni kuimarisha chama. Yawezekana kwa sababu wa kipindi kama hiki mambo mengi yanajitokeza, lakini ufuatiliaji na jicho la karibu sana ni kufuatilia nyenendo za wanachama. Tunafuatilia kwa karibu sana nyenendo za wanachama, lakini kwa ujumla hali iko shwari na mambo yanakwenda vizuri. Changamoto za hapa na pale, kwa sababu huwezi kuzungumzia mafanikio ukaacha changamoto.
Na huwezi kuzungumzia changamoto ukaacha mafanikio. Ni vitu ambavyo vinajitegemea. Kwa hiyo mambo madogo madogo ya kuwekana sawa, tunawekana sawa sababu kanuni zipo, taratibu zipo, lakini chama hiki kina utamaduni.
Haya, mimi labda tutakuwa kongo la mwisho. Siasa tamu za upinzani, kulikuwa kuna mitama, mmemzuia kidogo, wanatoka wanafanya press conference kidogo, kulikuwa kuna hamasa. Hii sasa hivi tunavyokwenda, bwana Shaka anapata mashaka sana kama upinzani utaendelea kuwepo Tanzania. Wakiongelea katiba sawa, hiyo tayari tunashughulikia kama chama, tumetoa maelekezo kwa serikali. Wakisema si nini, mama anaupiga mwingi, fedha za miradi tunaona zinakwenda kule zinatatua. Mwisho wa siku sasa watakuwa wapinzani, watakuwa wanatuambia nini wananchi? Na ninyi mnavyoangalia inawezekana ni hii ni libomu lile naenda kunapiga mama kaenda kupiga tu bwa. Hatuoni siku hizi kwa sababu magazeti wala tu hapa yena mama kaenda zake Senegal karudi huko, hatuoni tena zile makelele, waliwekwa ndani, wameachiwa, mkiwekwa ndani mama sasa jamani watoke, maisha yanaendelea. Unaona upinzani miaka 5 10 ijayo?
Bwana Sam, mimi niseme kwamba CCM ndio chama kiongozi na tuna kazi ya kulea demokrasia nchi hii kama ambavyo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaifanya vizuri kazi hiyo, sababu tunalea demokrasia nchi hii. Lakini lazima tukubali kwamba wala sio kwamba haya tunayoyafanya dhamira ni kuua upinzani, kwa sababu wakati huo huko nyuma tu tulikotoka yako mambo ukiyaona tu unasema kwamba hii ni kudhoofisha wapinzani na hii ni kuua wapinzani. Lakini anachokifanya mama sasa hivi ni kuimarisha msingi wa demokrasia ili kila chama cha siasa, ili kila mwanasiasa apate mawanda mapana ya kufanya shughuli zake. Mimi nadhani wakijipanga vizuri na wakiishi kwenye dhana na kutambua nini dhamira ya uwepo wao, lakini wakiishi kwenye mawanda halisia ya kufanya siasa, wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Wala sio kwamba labda ile nani kapita huku, nani kamzodoa huyu, nani haisaidii na wala haijengi. Zaidi ni kupunguza imani kwa wananchi ambao nyinyi mnatakiwa kuwashawishi wawaamini. Sasa kwenye hilo sisi kama Chama cha Mapinduzi nadhani pia watushukuru kwamba kwa upande mwingine mazingira haya mazuri ambayo tumeyaweka sasa yatakuwa ni mazingira rafiki na bora katika kufanya siasa zetu. Nchi hii ni moja. Watanzania ni wamoja. Hatuwezi hata siku moja kwamba makelele yako Sam ukafikiria kwamba unaweza ukaigeuza Tanzania hii ikaja kivingine unavyotaka. Yale makelele ambayo yani ya kupinga kila kitu, hatuwezi kwenda kwa staili hiyo. Nadhani tulipo ni pazuri zaidi. Tujipange vizuri, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili tuweze kusonga mbele. Na sisi kama chama, mimi niahidi kama Chama cha Mapinduzi tunaahidi ushirikiano wa hali ya juu kwa vyama vyote vya siasa nchini. Tutaendelea kulea. Tuna jukumu la msingi kulea. Na tutaendelea kufanya hiyo kazi. Tumefanya kazi hiyo Afrika Mashariki na Kati, wakati wa ukombozi wa nchi za Afrika, na sasa hivi tuna kazi ya kulea ndani ili vyama vya siasa hivi viweze kusurvive. Na mimi niwaambie, sisi uwepo wa vyama vya siasa tunafurahi zaidi. Tunafurahi zaidi kwa sababu kwanza tunapata kujipima, lakini pili tunapata kujua namna gani ambavyo tunaweza tukashindana kwenye kushamirisha maendeleo. Wakitukosoa sisi kwetu ni turufu, kwa sababu mapungufu wanayoyaona wenzetu sisi kwetu ndio msingi wa kujiimarisha zaidi, ili ukifika